Wasukuma wanamtambua kama shujaa wa kabila lao, wanampa heshima kubwa ambayo wasiomjua hawawezi kudhania. Inadaiwa amelifanya kabila la Wasukuma kufahamika na kutambulika kila mahali. Huyu ndiye anayedaiwa kulifanya lile jiwe lililoko ziwani, yani Bismarck Rock huko jijini Mwanza, kuwa maarufu na kugeuka kivutio cha utalii. Naam, anajulikana kama Ng'wana Malundi, huku wengi wakiliita jina hilo Mwana Malundi. Huyu alikuwa binadamu ajabu, kiongozi na mcheza ngoma mkubwa wa Wasukumani. Jina lake halijafutika na halitafutika kamwe kwenye simulizi za Wasukuma, wenyeji wa kanda ya Ziwa na hata Tanzania nzima. Matukio yake yalishika macho na masikio ya walioona na kusikia. Waliobahatika kumwona na kushuhudia matukio yake walifurahi na wengine waliogopa sana, kwani hakuwa mtu wa kawaida. Haikuwa rahisi kwa waoga kuvumilia maonyesho yake ya ajabu, lakini wale wenye ujasiri walikwenda na wakashuhudia kila kitu hadi mwisho, na hatimaye walikuja kuwasimulia wasiofika, na simulizi hizo zikarithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Mtazamaji wangu, karibu tutazame video hii ya historia ya Ng'wana Malundi, video iliyoombwa na mtazamaji wetu Blackman. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Bongo.com kumenoga, jarida la mtandaoni la Funguka kwa dakika 3 linakuletea mada moja muhimu kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Makosa 7 yanayofanywa na wengi katika biashara, dalili 5 hatari kwa afya ya mahusiano yako ni moja kati ya mada zilizosomwa na wengi. Tembelea tovuti zetu yani www.bizbongo.com au www.bizbongostories.com. Lipia shilingi 1000 tu kupitia mtandao wote isipokuwa T-Pesa. Utapata nafasi ya kusoma papo hapo kupitia simu yako. Kumbuka, tunatoa zawadi kuanzia shilingi 10,000 mpaka shilingi 50,000. Hivyo nunua jarida hili kila wiki. Licha ya kujifunza, unajiongezea nafasi ya kushinda. Si hivyo Tu,ukibofya sehemu iliyoandikwa makala za ofa, utaweza kufurahia na kupakua filamu fupi kali za animation kila mwezi, tena bure kabisa. Bizbongo.com kumenoga ile mbaya. Historia inaonyesha kuwa Ng'wana Malundi alizaliwa miaka 1800 na kupewa jina la Igulu Bugomola. Katika siku aliyozaliwa mwanaume huyu ilinyesha mvua kubwa sana ambayo kwa jamii za Kisukuma na hata makabila mengi hasa ya kanda ya Ziwa ni ishara ya ushujaa. Anadaiwa kuwa mtoto mtukutu katika makuzi yake. Alipenda kuzurula huku na kule, huku akifuatwa na kundi la watoto wengine nyuma yake. Sifa za kucheza ngoma ziliwakosha watu wengi sana, watoto kwa watu wazima. Hiki ndicho kitu pekee kilichowafanya watoto wengi kuacha shughuli zao na wengine kutoroka nyumbani na kumfuata Igulu nyuma kwa nyuma, kwani kwao ilikuwa ni kiburudisho. Wengi walifikia hatua ya kupoteza mifugo waliokuwa wakiichunga kwa sababu tu walikuwa wakimfuata Ng'wana Malundi alipokuwa akielekea kwenye ngoma. Walitamani kushuhudia ustadi wake wa kukatika bila ya kujua walikuwa wakijitafutia mabalaa kwa kupoteza mifugo. Wanakijiji walianza kumchukia kwa sababu alikuwa chanzo cha mifugo yao kupotea. Alikuwa kivutio na mtu mwenye umaarufu mkubwa sana. Si wanakijiji tu waliomchukia, hata wazazi wake walikuwa wakichukizwa na tabia zake, kwani alikuwa hafanyi shughuli za nyumbani, hasa kuchunga ng'ombe na mifugo, bali yeye aligeuka kuwa mzurulaji asiye na kazi ya msingi zaidi ya kucheza ngoma tu. Mara zote walimkaripia kwa kusema, mamirundi gyalo lihumbura bana bise. Utanisamehe kama nimetamka vibaya, lakini maneno haya kwa Kisukuma yalikuwa na maana ya kwamba mamiguu yake marefu na linarubuni watoto wetu. Kukaripiwa juu ya sifa yake ya miguu mirefu ikawa sababu ya kuenea kwa jina la utani la Ng'wana Malundi, ikiwa imetokana na yeye kuwa na miguu mirefu. Taratibu jina lake la Igulu Igomola likaanza kusahauliwa. Mpaka hapa nina imani umeelewa chimbuko la jina hili la Ng'wana Malundi au Mwana Malundi kama wengi tulivyolizoea. Siku zote kwenye uzuri, chuki huwa hazidumu. Hivyo chuki dhidi ya Ng'wana Malundi hazikuwa na marefu. Umaridadi katika kucheza ngoma ndio uliomfanya kupoteza chuki. Chuki dhidi yake ilianza kutoweka na alizidi kupata mashabiki kila mahali. Mpaka anafikia umri wa ujana, Ng'wana Malundi alikuwa ni mcheza ngoma mkubwa, mwenye jina kubwa na kundi la watu wanaomfuata kama washirika na wafuasi wake. Historia inaeleza kuwa kipindi fulani Ng'wana Malundi na wenzie wawili walitoka nje ya mji na kwenda pori moja kubwa alikopatikana mganga fulani. Inaelezwa kuwa dhumuni lao la kwenda huko ilikuwa ni kutaka kusafisha nyota, hasa katika kazi zao za uchezaji ngoma. Lakini wakiwa huko msituni kwa mtaalamu wao, vilitokea vitu vya hatari ambavyo vilimfanya Igulu au Mwana Malundi arudi kijijini akiwa na nguvu za ajabu. Moja ya matukio yaliyomfanya Mwana Malundi kutambulika kwa watu ni baada ya mvua kunyesha mfululizo na kusababisha uhaba wa kuni kijijini hapo. Jambo hili liligeuka kuwa kero kwa wananchi na shida hii ilitengeneza mazingira magumu ya kupika. Inadaiwa kuna siku Mwana Malundi alinyoshea mti mmoja kidole na ule mti ukakauka na watu wakapata kuni. Lakini aliponyoshea kidole kwenye mti, haukukauka mti tu, bali pia wafugaji waliokuwa nyuma ya mti ule nao walikauka na kufa hapo hapo. Huu ndio unatajwa kuwa mwanzo wa miujiza ya Mwana Malundi. Baada ya tukio hili lililosababisha mauaji ya baadhi ya wafugaji, Mwana Malundi alikamatwa na polisi wa serikali ya Kijerumani. Nukuu katika historia zinarekodi kwamba wakati Mwana Malundi anachukuliwa na askari wa Kijerumani, aliacha jagi la maziwa fresh na kumpa mama yake, kisha akamwambia, "Mama, maziwa haya kama ya kiganda, basi ujue nimekufa." Askari hao walimpeleka mahakamani na akakutwa na hatia, akahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Basi akasafirishwa kwenda gereza huko visiwani Mafia. Wakoloni hawakumjua, hivyo walimchukulia kawaida tu. Akiwa gerezani huko, inadaiwa alifanya matukio ya kutisha na ya ajabu kiasi kwamba ndani ya muda mfupi tu wakoloni walimuona ni mtu hatari kwao na waliamua kumwachia huru miaka 3 baadaye. Na maajabu ni kwamba yale maziwa aliyoyaacha kwa mama yake, licha ya kukaa miaka 3 yakiwa kwenye jagi, maziwa hayakuwa na dalili za kuganda hata kidogo. Haya ndiyo yalikuwa maajabu ya Mwana Malundi. Maisha ya uraiani yalianza kumshinda Mwana Malundi, kwani kulikuwa na chuki kutoka kwa watu waliokuwa wamefiwa na ndugu zao wakati ule wa tukio la kukausha mti kwa ajili ya kuni. Kitendo cha yeye kuachiwa huru mapema kiasi hicho kiliwakera sana wafiwa wote na wakatamani kumuua Mwana Malundi. Hapa ndipo hekima za mtemi wa kijiji hicho zilipotumika, na baada ya kikao cha pamoja iliamriwa kuwa Mwana Malundi anatakiwa kuhama kijiji na akaishi sehemu tofauti na pale. Hakuwa na chaguo zaidi ya kukusanya kilicho chake na kuzamia mkoani Shinyanga, sehemu inayotambulika kama Seke huko Kishapu. Huko Mwana Malundi aliheshimika na watu wengi na alikuwa rafiki wa mtemi wa huko, kwa sababu mtemi huyo alikuwa kashasikia habari na visa vyake vya kushangaza. Wakati akiwa Shinyanga, kulitokea sakata la wizi wa mifugo kati ya jamii ya Wamasai na Wasukuma. Sakata hili lilihusisha hasa wale Morani waliodaiwa kuiba mifugo hasa ng'ombe kwa Wasukuma. Hapa ndipo Mwana Malundi aliamua kuonyesha uhalisia wake na kudhamiria kurudisha heshima ya jamii ya Kisukuma. Mwana Malundi aliamua kushirikiana na vijana wa Kisukuma kuwarudisha ng'ombe wao waliochukuliwa na Wamasai. Hivyo alienda na jeshi la vijana wa Kisukuma hadi kwenye himaya ya Wamasai na kuwanyoshea kidole Wamasai hao. Baada ya kunyoshewa kidole na Mwana Malundi, inadaiwa kuwa Wamasai wakawa kama wamechanganyikiwa, kuanzia watoto, vijana hadi wazee, hawakuweza kufanya jambo lolote. Jeshi la Wasukuma wakiongozwa na Mwana Malundi walichukua ng'ombe wao wote na kurejea kijijini kwao Shinyanga. Lakini kwa kuwa Wamasai wana imani yao kuwa mifugo yote duniani ni ya kwao, kitendo cha Wasukuma kuchukua mifugo mikononi mwao hakikukubalika. Hivyo mtemi wao wa jadi aliapa kisasi dhidi ya Wasukuma. Hazikupita siku nyingi, Mwana Malundi alifariki dunia. Utata juu ya kifo chake ukaibuka na nadharia nyingi zikisemwa juu ya sababu ya kifo cha Igulu ama Mwana Malundi. Enzi za uhai wake, Mwana Malundi anadaiwa kufanya matukio mengi sana ambayo yanafanya vizazi hadi vizazi kutahamaki wanaposikia habari zake. Miongoni mwa mambo aliyofanya ni kuacha alama zake katika moja ya mawe yanayopatikana pale Bismarck Rock, yani Ziwa Victoria jijini Mwanza. Inadaiwa kuwa Mwana Malundi alipigilia kipande cha mti katika mawe, lakini hadi leo hii kinachoonekana ni vipande vya nondo na sio vijiti kama ilivyoelezwa. Haya pia ni maajabu yaliyoko kwenye mawe yale, lakini pia nyayo na alama za makalio ya mtu aliyekaa katika jiwe zinadaiwa kuwa ni za Mwana Malundi. Kaburi la Mwana Malundi liko huko Seke mkoani Shinyanga na ni moja kati ya maeneo yanayotembelewa sana na watu wanaojihusisha na imani za jadi, hasa kuabudu mizimu na watu wenye mambo ya kishirikina. Historia ya shujaa huyu wa Kisukuma Ilikusanywa na kuandikwa kwa msaada wa mjukuu wake aliyeitwa Kishosha Sita, ambaye alifanya mahojiano na gazeti la Mwananchi mnamo mwaka 1978 na kusimulia mengi kumuhusu babu yake. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi, na kama kuna maelezo tumeacha au kuna maelezo yako tofauti, tafadhali usisite kuturekebisha kwenye sehemu ya comment, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.